So kuna hii scenario yenye msichana alikuwa ameenda Saudia. So unajua ukitoka huku kila mtu by the saina hii economy ya Kenya, kila mtu anataka kutoka aende kufanya nini? Aende kutafuta pesa huko nje. So imefikia time by the mtu anatoka huku Kenya, lakini chenye alikuwa anaenda kutafuta huko si chenye anapata, lakini mateso. So kuna hii story yenye imetrend sasa hii ya huyu msichana wa Saudia alikuwa ametoka huku Kenya kwenda kutafutia watoto wake. So imefika situation ile venye tu yeye alifika huko, like huyo bosi wake ni mateso tupu, ni kashetani fulani. So huyo msichana akaona, ai, huyu mtu nikiendelea tu kufanya kazi na yeye kitambo hii miaka 2 iishe, nitakuwa nimefanya nini? Nitakuwa nimekufa. So huyo msichana akatorokea kwa polisi. So after ashafika kwa polisi, polisi wakamwomba namba ya agent wa Kenya wenye alikuwa amempeleka huko. So walijaribu kumpigia huyo msichana, alisema alifanya nini, alimblock na alikataa kushika simu zake. So kila time huyo msichana akimpigia huyo jamaa, huyo madamu anaitwa sijui ni Grace, yeye umblock. So ikafika sasa hapo asaidiki, wampeleke kwa zile ofisi za huko, zile zenye ziliwapokea no huko. So after kufika huko Saudia tu ni Saudia, huyo jamaa alimkataa, unaona ni kama ni kitu hadi ilikuwa ishapangwa. So venye alifika huko, huyo jamaa alimkataa, alisema wewe, mimi sikujui. Hadi huyo madamu anamwambia ai, hata hizi uniform nimevaa ni zenu na jina, hata jina nimekujua aje sasa kunaitwa Yusuf, unaona? Walimkataa kabisa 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 kabisa. Na unajua ikifikanga hiyo situation, either ni kitu moja, either urudishwe pali ulikuwa juu huwezi kuwa deported. Na unajua ukifikanga tu huko hao Waarabu huchukuanga document zako zote, like huwezi travel. So after shafika huko, after hiyo ofisi ya huko ishamkataa, si yeye alifanya nini? Ilibidi arudishwe kwa ile nyumba tu baada alikuwa. So msichana anasema like ni msichana sijui ni msichana ama ni mwana, anasema like ndio manze serikali ingie msaidie juu at the moment huyo madam ni kama amepatiwa ruhusa ya sasa ako na every chance ya kufanya nini, ya kumtesa, hana right yoyote. So amerudishwa ile ile tu nyumba yenye alikuwa amefanya nini, anateswa. So sasa hii haijulikani. Hebu hii clip, hebu sikiza hii clip yake venye analia.
Guys, please. Situation yako inazidi kuwa worse. Nilimanage kuhepa nikaenda polisi. Kwenda polisi, they called. Wakapigia ofisi simu. Waliniambia nipigie ofisi simu. Juu waliniuliza kama niko na namba ya ofisi. Mi nikapiga simu, nikapigia ofisi yangu ya Kenya juu nilikuja na Bitrage. Nikapigia huyo agent anajiita Grace, ingawaje nasikia amechange jina anajiita sijui Grajoa. Kupigia Grace simu, Grace alini block. Grace hataki kusikia story yangu. Polisi akaniuliza kama niko na namba ya Saudia, ya ofisi ya Saudia, nikawaambia niko nayo. Nikawapigia simu ofisi ya Saudi, nichukulii simu, haishiki simu zangu, haishiki simu zangu kabisa, haishiki simu zangu. Polisi akaniambia niwape hizo namba. Polisi wakapigia sasa ofisi ya Saudi. Ofisi ya Saudi ilisema hainijui, haikuja na mimi. Sisi mimi si wa hiyo ofisi. Nikauliza mpaka polisi, hii t-shirt nimevaa ni ya hiyo ofisi. Nilikuja na Heroes of Knowledge hiyo ofisi, na huyo jamaa agent anajiita Yusuf. Umemcall umemuita Yusuf. Kama sikuja na hiyo ofisi, how comes nimejua ni yeye Yusuf? Mbona nimejua ni yeye Yusuf? So nimerudishwa kwa the same house. Huyu mama ako na right ya kunifanyia anything sasa. Ofisi yote imenikana, ofisi ya Kenya ndio imeniblock. After amepigiwa simu na polisi, alikata simu Grace. Sasa maisha yangu sasa iko hatarini. Sikuja kutafuta hii kitu hizi hivi, sikuwa nimekuja kufanya hivi Saudi mimi. Nilikuja kutafuta pesa nipate justice ya mtoto wangu. My son huyu ambaye aliuawa akarudi akatupwa kutoka juu kwa ghorofa mpaka chini. Nilikuja huku Saudi nipate pesa nitafute justice ya mtoto wangu. But sikuja huku Saudi mimi mwenyewe nikuje niuawe. So guys, please make this video go viral again.
Tafuteni Kamati, tafuteni Jackson, tafuteni Clara. Hii story ifike embassy nirudi nyumbani. Hizi hivi ndio mimi nilikuja Saudi. Sikuja hata mimi mwenyewe kufia Saudi. Sitaki kurudi nyumbani nikiwa kwa casket. Please guys. I need your help. TikTok, please help me guys. Only you guys ndo mnaweza ni help. Sina help kwingine. Only you guys can help me. Please, I beg of you.